Wakinipigia simu tu nawaambia wavumilie, Mungu ataonekana. Mimi ndio tegemeo kwetu.
Miracle. Na yule ni Emmanuel. Nawajua, eh?
Nawajua aje?
Ninawajua maana ninakaa nao, nimewazoea. Wakati wanaoswa ninasaidia mama. Hawa sio watoto wa kuachia mtu mmoja.
Mama, siongee na mzee, muambie mshinda.
Oh, otinda tena umira. Niongee Kiswahili.
Hapa. Si Mungu kwa nyumba muone Kiswahili. Unasema Emmanuel ndiye amelia leo sana.
Watinda tena.
Ngai magakurira ngama.
Nata.
Hapa ni kaoma.
Imebeba rumasi. Tata. Toto.
Kuna mmoja atagonga yule mwingine kichwa. Huyo atabebesha.
Hawezi. Hawezi ima. Ima. Mambos.
Papa, angalia.
Kuna wageni leo.
Mainira karwimbo karia mainagira.
Ololo mwana tiga kulila. Ololo mwana tiga kulira. Mami nejete mwana tiga kulira mwana.
Ĩrĩa ti nyonge.
Sorry.
Muongithie
Sorry, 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 sorry.
Ararora mũno.
Mimi naitwa Florence Gitobu, nimeoleka miaka 21. Ile mashinda nimepitia ni mingi kama mama. Ya kwanza nilikuja nikakosa mtoto. Nikapata mimba ya kwanza ikawa ya mkia. Nikaenda operation, nikatolewa. Nikakaa miaka ingine kama 3. Nikaanza sasa kuona hapa sina matumaini. Nimeenda mahospitali mingi sana. Nimefanyiwa operation hata nikapasuliwa mkia nikiambiwa nitapata na sijawahi pata mimba. Nikisikia daktari hata wa kienyeji ninakimbilia, napewa dawa za kienyeji na kunywa na bado sijawahi fanikiwa. Baada ya miaka hiyo 21, Mungu ndiye amekuja akanibariki, akanionekania, nikapata mimba, nikafanikiwa nikazaa watoto watatu. Wana wote ni vijana. Kutoka hapo vile COVID ugonjwa imeingia, tukasongwa na mashinda tena juu mzee sasa ile kazi anafanyanga biashara yake ikawa hiyo imeisha na imeisha hivyo. Kutoka nipate watoto tumekuwa kwa nyumba hata kabla nipate mpaka wa leo ako kwa nyumba. Watoto ni kazi ngumu kuwalea hao watatu. Ni kuomba marafiki na wenye wanaweza fikiwa na hii habari wanisaidie kama inawezekana, ama mwenye anaguswa tu munisaidie nipate pesa ya maziwa juu nimezungukwa na madeni. Nikakaa miaka mingi nikaanza kutukanwa na marafiki mpaka wamama wenzangu. Wamama wamenitukana mpaka wananiambia mimi ni tasa, sifai kuwa karibu. Kwanza kuna wakati nakumbuka mama mwingine alisema nisijaribu kupewa mtoto juu tasa ipeangwe mtoto sana. Watu wamama wengine wakiingia kwangu wakikuta kuko smart, wanasema kuko smart vile sina mtoto wa kutunza, kwa hivyo sina kazi ingine, kazi ni kutandika vitambaa tu. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Mama wenzangu wenye wanaitwa tasa,
Hao wamama wote kwanza nawape nguvu, nikiwaambia ya kwamba Mungu yupo na siku moja Mungu atasimama na wao. Nikuwaambia tu wavumilie na waendelee kuomba Mungu. Na hiyo miaka yangu niko na miaka 47, na wamama wengine walikuwa wamesema sasa nimepitisha kiwango ya kuzaa. Sasa ninaona Mungu hata wenye wako nyuma yangu hawajazaa bado watazaa, hata haijalishi ni miaka ngapi. Mungu atawasaidia na watazaa vile mimi nimezaa siku ya leo. Sikutarajia kitu kama hii. Hii ni miujiza, na ndio maana nikaita mtoto wangu Miracle ndiye asimamie hao wengine.
Na wengine ukaita?
Mwingine nimemuita Emmanuel, Mungu ako pamoja nasi. Na huyo mwingine anaitwa Junior. Na ninafurahia Mungu.
Nikaendelea kutukanwa nikisikia vibaya. Nikaanza yani vile tu ukiona umetukanwa unasikia tu roho yako haijatoseka, unaanza hata machama ya wamama ile tunaendanga nikaanza kushindwa nayo. Juu ukienda wakiongea ni wewe tu wanalenga, hata majirani, hata rafiki mwenye unasema ni wa karibu wengine. Kwa mboma nikaanza kutengwa kwenye nimeoleka. Nikaanza kutengwa kila wakati nikiambiwa mama bila mtoto si mama. Nikaanza kuona mashinda imezidi. Nami nikipata pesa ninaenda hospitali hii, nikitoka hii naenda hii ingine, nimeenda mahospitali kama 7 hivi.
Kukaa na huyu mama nimekaa naye kwa ajili ya imani. Imani ya Mungu na kuvumilia, hata kwa wazazi, hata kwa ndugu, hata kwa nani. Hakuna mtu anapenda, kwa mila ya Mwafrika hakuna mtu anapenda mama ambaye hazai. Nyinyi mnajua kwamba hata ni mtu unapiga moyo konde, unaamini Mungu hata siku moja anaweza kuwabariki. Changamoto ni nyingi, hata kwa ndugu, hata kwa marafiki, wengine wanakucheka, wengine waseme hata ni mama, wengine wanasema ni wewe. Na changamoto ni nyingi, lakini mtu unavumilia tu, maana unajua kuna kitu Mungu, sisi Mungu ametuumba tofauti. Maana wakati kama unajua mambo kama hayo sio kitu ambacho ungekuwa umenyamaza. Tumepita mahospitali mengi, tumetumia hela nyingi, mpaka hata ashina ambao tulikuwa kitu ambacho tulikuwa nacho kikaisha. Kama saa hii tunadaiwa zaidi ya 300,000. Ukiangalia hiyo hali inakuwa ni hali ngumu. Wakati mwingine unashindwa kulala, saa ingine unaona ukimbie, saa ingine unaona ukiangalia malaika wa Mungu nao wanataka afadhali mupe wote. Lakini kwa kweli hali ni ngumu. Mungu angesaidia tukapata mtu wa kutusaidia kidogo, tungeshukuru sana. Lakini kulingana na vile hali ilivyo kipindi hiki, mimi ni mfanyabiashara mdogo wa jua kali. Mara nilikuwa naenda Uganda, nilikuwa naenda Tanzania, ndio huwa nilikuwa nauza, lakini kulingana na mwaka huu wote, hata kabla corona ilipotajwa China, kulianza watu tourist, hakuna kitu unafanya, hamna biashara, hamna nini. Yaani unakaa hali inakuwa ngumu. Corona ndio hiyo. Watoto wa vijana kama ni kulia, wakianza kulia ni kama nini? Wanataka maziwa mkebe moja wanakunywa siku mbili unaisha. Ni 1250. Labda ujumbe ambao naweza kuambia wasee ambao wanasumbua wamama ambao hawana watoto, sio kupenda kwa wamama. Maana mama akiwa hana mtoto, hata yeye hakuna siku ambayo anajisikia ni mama. Hiyo changamoto, hata ukienda kanisani, hata wale wanajifanya ni wa Biblia, sio wengi wanaweza kuvumilia mama ambao hana mtoto. Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba kitu kama hicho kikutokea kwa nyumba kwako, ni vizuri kuvumilia mwenzako na muombe Mungu. Siku moja Mungu anaweza akawabariki na mkasahau hayo mambo yote. Mungu hana umri. Mungu hana umri. Mungu hana wakati. Mungu akiamua kukubariki anakubariki wakati wa Mungu akiamua atakubariki kwa miaka yoyote, anaweza kukubariki. Kwa kweli na mimi nashukuru Mungu sana, nimebarikiwa nikiwa na miaka 57 na nikapata wanangu watatu. Nashukuru Mungu anipe muda wa kuwalea, maana miaka hiyo si unaona wakifika kama 20 mtu akienda campus nitakuwa mzee wa miaka mingapi? Kwa hiyo naomba Mungu naye aniangalie, anipe muda, maana watoto nao, watoto mtu ambaye anaweza kuwalea watoto wake vizuri ni mzazi tu.
Kwa majina naitwa Esther Njeri, ama nimemfahamu kwa miaka nyingi sana. Tulikuwa tunaenda anga na yeye chama, tunakaa, tumewahi kumshikilia kwa mambo nyingi sana. Akikuwa na mashida sisi huwa tunamshikilia. Lakini sasa hii mashida imeenda ikazidi, kwa sababu unajua mama kama hana mtoto, kawaida ya wamama wana matusi, wanamuita sata, wanamwambia wewe huwezi kuzaa kwa hiyo miaka umekaa. Lakini Mungu ni mwema, amembariki na watoto, na tunaweza kushukuru vile amempatia watoto, na tunasema ni asanti. Isipokuwa kulea watoto watatu ni kazi. Tunajua ile kazi iko kwa hii nyumba ni kazi ngumu ngumu sana. Watoto wanataka maziwa, mama ananyonyesha paka hawezi kupata maziwa ya kuwanyonyesha wote. Wakipewa hata maziwa hii ya nani, tunajitolea, mtoto hawezi kushiba. Sasa tunaona huyu mama ako na shida, wako na ile shida kubwa sana. Tunajua kuna wale watu wana roho ya utu na roho ya kusaidia. Tulikuwa tunaomba tupate tu watu tu wajitolee kuhusu hawa watoto. Hawa watoto ni malaika wa Mungu, na Mungu aliwapeana hapa na akabariki hawa wazazi na akawapatia hawa watoto. Tungeomba mtu mwenye roho ya mtu ajitolee, aweze at least kuja kusaidiana na watoto. Pampers ndio hizo, maziwa ndio hizo, hata kitu ya kukula. Sasa sisi ndio saa zingine sisi tunakujanga tunatafuta, tunasema wacha tukuje huku, tunatoa ile kitu mtu ako nayo, kwa sababu huwezi kuacha mtu akufe na njaa, ni kujitolea. Kwa hivyo tungetaka kuna watu wako na mali na hali wanaweza kujitolea, wajitolee, waweze kuja kwa hii boma, waweze kusaidia boma hii, ndio hawa watoto wakue kama wale watoto wengine.
Kama
Ukororia muniũrũ ũtarĩ toro.
Haya.
Rangi amekaa.
Papa, wamenyonya sana mpaka wanatoa maziwa.
Kunikire magego jakwa.
Papa.
Ni yule mgeni.
So.
Ni sawa, ũcio nĩegũtwarĩria. Wewe ũtakĩhĩtũkĩire marĩa ahĩtũkĩire.
Ĩhĩ, ndĩroria mũndũ no ateterwo aca. Niĩ wakwa.